Kijiji cha Muono sehemu ya 12. Mtunzi na mwandishi anaitwa Hans Marcelin na msimulizi anaitwa FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 11 tulisha pale ambapo nyumbani kwa Bimshamu aliweza kufika mgeni. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 12. Salama na mama yake wakaangaliana wote mara baada ya kukubaliana na swala hilo, wakatikisa vichwa vyao kuafiki hilo. Sasa mimi naitwa Maiseni, nimetoka katika kijiji cha Lepwete, nadhani mnakifahamu, si ndio? Yule mgeni alizungumza na kunyamaza kidogo akiwatupia swali Bimshamu pamoja na Salama. Ndiyo nakifahamu. Si ni kile kijiji cha pili hapa mara baada ya hiki? Bimshamu akazungumza. Swadakta. We pale Lepwete umetokea kwa mzee nani? Unataka useme kwamba wazee wote wa kile kijiji chetu na wafahamu? Maiseni akamdodoshia swali Bimshamu lililoambatana na utani ndani yake. Salama akatabasamu mara baada ya lile swali huku akiwa anamtupia macho mama yake akisubiri jibu husika. Mimi nawafahamu wazee karibia wote pale. Unanichukuliaje kwani? Mimi ni mti mkavu bwana. Nilizaliwa pale na usichana wangu wote nimemalizia pale kabla ya kukutana na baba yao hawana kuja kuishi huku. Kwa hivyo wazee wenzangu wengi nawafahamu. Ya, kumbe. Basi mimi ni mtoto wa Bi Maua. Bi Maua yule mjane wa pale karibia na shule ya msingi Mborokavu. Ewa, huyo huyo. Sema pale Mborokavu tumehama mara baada ya kuuza eneo na kununua kule sokoni. Yo jamani, kumbe. Kwa hivyo ndo mtoto wa Bi Maua. Ndio mama. Na tena si mimi tu. Nina dada yangu pia anayenifuata ukiacha yule mkubwa aliyofariki mwaka jana. Maisini alizungumza akionekana mwenye furaha kufika sehemu ambayo hata mzazi wake anatambulika. Bali ona hiyo ndio fursa ya kukubaliwa lile ambalo alikuwa anahitaji. Lakini alipozungumza maneno hayo, kidogo Bimshamu akaonyesha kuzubana, kuna kitu alikuwa anakumbuka kwenye ubongo wake. Alikuwa anakumbuka Bimshamu. Mkulu na watoto watatu, wa kiume mmoja na wa kike wawili. Kwa hivyo katika zamu yangu hii nitamtoa huyu mtoto wangu wa kwanza ambaye ni wa kike kama kafara yangu ya kuweza kupandishwa cheo. Maneno hayo ya Bi Maua ndani ya usiku mmoja kwenye vikao vyao yakamrudisha ubongoni mwake. Alikuwa anakumbuka Bimshamu, akayapotezea mawazo hayo. Karibu sana baba. Basi mama yako namjua vizuri sana. Tulikuwa marafiki sana na mama yako. Alizungumza huku akiwa anarejesha hali yake ya uchangamfu. Ya kumbe. Sawa mama. Lakini mimi nimekuja hapa kwa swala moja tu. Maisini alizungumza huku akiwa ananyamaza kidogo kuruhusu lundo la mate alilokuwa amejaza kinywani mwake kupenya kooni mwake. Bimshamu pamoja na Salama walikuwa makini tu kumsikiliza. Akaendelea kuzungumza. Na swala lenyewe si lingine bali ni swala la binti yako. Alizungumza kwa staili ya kuweka vitu huku akiwa anaachilia tabasamu pana usoni mwake. Alikuwa anawaangalia mama pamoja na binti yake waliokuwa tayari kumsikiliza. Salama mapigo ya moyo yakaanza kumwenda mbio. Hakuelewa kabisa ni kitu gani kilichokuwa kinamhusu yeye, lakini kwa akili yake aliwaza pengine jambo alilolifanya muda mchache uliopita basi litakuwa limegundulika, bali hisi vile labda. Na kilichokuwa kinamfanya hisi vile ilikuwa ni kutokana na tukio lile kufanyika asubuhi, tena eneo la wazi kabisa ambalo watu walikuwa wanapita na kuendelea na shughuli zao. Wasiwasi ulimjaa. Bimshamu naye akabaki anamwangalia yule mgeni aliyekuwa amejitambulisha kwa jina la Maisini pamoja na binti yake kwa zamu. Alikuwa anawatazama tu. Lakini kabla kijana huyo hajaendelea kuweza kuzungumza lililokuwa limemleta juu ya binti yule, kuna mtu alikuja kwa kasi akiwa na baiskeli na kufunga breki uwanjani pale. Wote wakaangaza macho yao kwa yule mtu akimshangaa. Walikuwa wanamshangaa. Akashuka kwenye baiskeli, akazipiga hatua za kasi kuelekea walipo Bimshamu, Salama pamoja na yule mgeni ambaye bado alikuwa hajaeleza swala lililokuwa limempeleka pale. Aliweza kuwafikia wote watatu. Midosho. Salama na Bimshamu wakajistukia wakitamka jina hilo kwa mshangao, huku akiwa anamtazama yule mtu aliyefika mahali pale kwa baiskeli.
Midosho alikaa kwenye mkeka kando na mama yake akiwa na hema kwa nguvu sana. Alikuwa na hema tu. Kuna nini tena mwanangu? Kuna nini tena? Bimshamu akahoji huku wote wakimtazama Midosho aliyekuwa kwenye mihemo mikali sana. Nimeleta taarifa za msiba. Mama yake Shamsa amefariki dunia. Ati nini? Salama kahoji kwa mshtuko mkubwa sana aliyokuwa ameupata. Mama yake akamkata jicho ambalo hata Salama liliona, lakini hakuelewa kabisa lilikuwa na maana gani. Hakuelewa Salama. Bimshamu akarudisha uso wake na kumtazama Midosho. Maisini aliliona lile jicho, lakini hata yeye pia hakuelewa kabisa lilikuwa ni jicho lenye maana gani. Akabaki kuwa msikilizaji tu, kwa sababu hata huyu aliyefariki pia hakuwa anamfahamu. Kwani alikuwa anaumwa? Bimshamu akajifanya kuuliza huku katika moyo wake kila kitu alikuwa anafahamu. Yaani mama mia brother amenifuata tu home na kuniambia kwamba mama mkwe wake kafariki. Kwa hivyo nije kukupatia taarifa. Hata sielewi yani yule mzee alikuwa anaumwa nini. Jamani, kama namuona vile mama mkwe wangu. Alikuwa na upendo kweli mwenyewe. Jana tu nilikuwa naye akanipa panado kichwa kilivyokuwa kinaniuma. Salama alizungumza akionyesha masikitiko ndani yake. Kauli ile ilimkera sana mama yake bila kujua. Ilimkera, akabaki tu akiwa amekasirika katika moyo wake. Basi sawa, sisi tumepata taarifa tayari. Ngoja tuna mazungumzo hapa kidogo. Bimshamu akazungumza huku akiwa anaonyesha taarifa zile kwamba hazina umuhimu. Akamgeukia mgeni wake na kuendelea kuzungumza naye. Baba, tuendelee. Kabla Maisini hajazungumza lolote, Midosho akanyanyuka pale alipokuwa amekaa tayari kwa kuondoka. Mimi nimeleta taarifa hata Sky. Naenda Kibwengele kuwapa taarifa ndugu zake mama Zinduna. Midosho akazungumza. Hebu subiri kwanza. Hapa kuna mgeni na ameleta habari. Hebu kaa tumsikilize. Bimshamu alizungumza akiushika mkono wa Midosho kumzuia siwezi kuondoka. Ah, mama, unajua kwamba Kibwengere ni mbali sana. Najua. Lakini tumsikilize kwanza mgeni. Midosho alikubali kukaa na muda wote tangu Salama zisikie taarifa zile za kifo cha mama mkwe wake. Jamani, ilikosekana kabisa katika moyo wake. Alijiona kama ni mtu mwenye hatia sana mara baada ya kuikumbuka ile kauli ya yule mzee kule alipokuwa muda mchache uliopita. Alikuwa amekumbuka matukio yote ya kula nyama aliyokuwa anayafanya muda mchache uliopita. Alikumbuka. Waumini wangu, leo tumeongeza watu wawili muhimu sana katika chama chetu. Kikubwa ni kufanya nao kazi kwa ushirikiano. Na hapa hatuna la ziada. Kinachofuata ni kwenda nyumbani kwa Mudi, mtoto mkubwa wa Bimshamu, ambapo muda mchache mbele kutakuwa na msiba wa bibi huyu ambaye amelala mbele yetu. Nyama yake tutaitafuna hapa hapa. Alikuwa anakumbuka vile. Taratibu machozi yalikuwa yanamtoka mara baada ya kukumbuka yale mawazo. Yalikuwa analia tu Salama pale. Baba, huyu ni kijana wangu anaitwa Midosho. Yaani baada ya huyu ndio anazaliwa huyu Salama ambaye ndiye binti yangu pekee. Wana kaka yao hawa mkubwa anaitwa Mudi. Huyu ndiye aliyefiwa na mama mkwe wake kama ambavyo ametupa taarifa kijana wangu hapa. Bimshamu alitoa utambulisho ule kwa Maisini. Na nafurahi sana kukufahamu bwana Mudi. Hapana, sio Mudi, Midosho. Midosho. Wakapeana mikono. Ehe. Haya, tupe taarifa baba. Baada ya utambulisho huo, Bimshamu akaendeleza mazungumzo. Imekuwa vizuri sana kumpata na kaka. Angekuwa kaka mkubwa ingekuwa ni heri zaidi, lakini bado hakijaharibika kitu. Maisini alizungumza huku akiwa anaonyesha bashasha iliyopokelewa vyema na Bimshamu, pamoja na wale wawili kuwa na furaha. Lakini Midosho na Salama hawakuwa na furaha kabisa. Walikuwa wanafikiria msiba tu. Msiba wa bibi yake Zinduna uliwagusa sana. Walikuwa nawaza tu. Walikuwa nawaza sana Salama pamoja na Midosho. Maisini akaendelea kuzungumza. Kama nilivyojieleza awali kwamba naitwa Maisini, ni mzao wa Lipwete, mtoto wa Bi Maua. Lengo la kuja hapa ni kwa ajili ya binti Salama. Mimi ni mshenga, nimeleta barua ya kumchumbia. Maisini aliweza kuzungumza. Bimshamu akajinyanyua alipoketi na kuanza kuzunguka zunguka kicheza huku akiwa anabiringisha ulimi wake kinywani kuruhusu sauti iliyotoa vigeregere. Alikuwa anafurahia sana mara baada ya kusikia taarifa zile.
Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 12 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kijiji cha Muono. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ya 13. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin.